Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Leo ni siku nyingine tena na ni siku nzuri kwa maana ya kwamba tumekutana na yule mmiliki wa Baddest Gang anaitwa Munira Pendeza. Na kama unavyomuona amependeza sana, na tunaenda kupiga naye story na utaenda kujua vitu vingi sana ambavyo vimemfanya yeye kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Mambo vipi sister?
Poa, mambo vipi?
Mzima kabisa.
Mzima.
Unazidi kupendeza.
Asante.
Mwezi mwingi.
Asante.
Kwa wale ambao ndo wanakutazama leo kupitia TV yetu pendwa, labda wanapenda sasa kukujua vizuri, unajua kuna zile unajiintroduce mwenyewe, unajua.
I go by the name Munira Pendeza Tansha Dance. I got no research, no right respect. Ramadhani kidogo lazima nipunguze moto.
Ilikuwaje? Unajua kama ulivyokuwa umetengeneza fan base kubwa sana Mwanza na ukaamua kumove kuja Dar, ilikuwaje yani?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu mimi Dar es Salaam ni nyumbani. Ya, mimi ni mzaliwa Bagamoyo Matipwili, mimi ni Mzaramu kabisa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu hapa ni nyumbani na mkataa kwao mtumwa. Yes, kwa hiyo niliona Mwanza kidogo niwaachie na wenye mji wao waweze kujitamba. Mimi nilishajitamba sana kwenye mji wao. Kwa hiyo niliwapa nafasi pia wenye Mwanza wao, mimi nirudi nyumbani.
Kwa huku kumbe haikukupa shida wewe kuanza maisha na vitu kama hivyo?
Hapana.
Kuna maneno mengi yalizungumzwa kipindi kile na bahati nzuri ya kuwa yananifikia mimi direct kwamba Munira ni aliona maisha magumu sana Mwanza ikabidi akimbie, ni kama ulitoroka hivi.
Sasa huku na Mwanza wapi kuna maisha magumu? Wewe can't you see ukalinganisha nilivyokuwa Mwanza ndo niko hivyo hapa?
Mimi kwanza nikupe hongera kwa sababu sikuamini kwamba kipindi unaniambia nakuja ofisini kwako na nilivyofika nikaiona ofisi namna ilivyokuwa. Kwanza nikupe hongera. Iliwezekanaje kupata mafanikio makubwa na kwa muda mfupi kiasi hiki?
Kila kitu ni mipango na kila mtu na imani ana ndoto zake. Mimi leo siwezi kujua wewe miaka miwili mbele unataka kuwa nani. Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi kila kitu kipo kwenye mipango yangu. Ndio maana unaona nafanya vitu vinakuwa kwa urahisi kwa sababu kila kitu napanga. I don't rush things. Mimi siku zote nina kauli mbiu yangu. I don't rush things. Naenda taratibu mwendo wangu kwa sababu sina anayeshindana naye.
Hakuna kupambana. Ikifika wakati wangu utafika.
Taratibu. Unajua kuna kitu kizuri kama kufanya kitu kwa utaratibu na subira. Kwa hiyo lakini nikisema nifanye hiki hivi hiki mara nusu nifanye hivi nusu nimefanya hivi, siwezi kufikia malengo na siwezi kufika on target. Kwa hiyo kinachotokea napanga bana, nataka kufanya moja mbili tatu na ninaanza moja moja, hatimaye nafanikisha.
Ugumu sasa, yani tuseme au tofauti wa Mwanza na Dar es Salaam uko wapi? Mtu akitaka kumtofautisha ambaye yuko mkoa na anataka kuja Dar, una nini cha kumwambia au tofauti wake uko wapi?
Bana, kwanza kabisa nipende kuambia wasije tu kwa kufuata mkumbo. Bana fulani kafanya. Na mimi no, usifate mkumbo. Kaa, jipange, jiangalie, ugumu upo, ugumu upo. Alafu ukiangalia kwa ambao wanaona tu fulani ameenda, unakuta huko hawana connection, hawana ndugu, alafu bado ukiangalia hujajipata. Kwa hiyo inakuja huwa ni changamoto sana. At least kwa mtoto wa kiume anaweza kufanya chochote akaendelea. Kwa watoto wa kike inakuwaga inasumbua sana, ndio unakuta ile watoto wa kike wametumika sana, alafu mwisho wa siku anarudi kurudi, mziki bana, kila mtu ananitaka. No, sio kila mtu anakutaka. Ugumu umekupelekea wewe kuwa rahisi kwao, lakini usipokuwa rahisi kwao unaweza ukafanya kazi na kila mtu na hakuna atakayekutaka.
Kwa maana utakuwa unaweza kulipia.
Yes, kuna vitu tu vingine hata kama huwezi kulipia, lakini mtu kwa sababu tu anakuheshimu lazima atafanya kazi na wewe bila kuingiza mahusiano. Lakini tu kama akikuheshimu akiwaza, mbona fulani aliniambia huyu dem mbona kamfanya hivi, sio? Umeelewa? Kwa hiyo ugumu upo sana kwa watoto wa kike tofauti na wa kiume. Kwa hiyo napenda kuambia watoto wa kike wajipange kabla ya kuamua, wapange vitu, watafakari, ajue nikifeli hapa awe na plan.
B. Plan B fail, awe na plan C. Ndio vitu vinaendaga hivyo.
Mambo yanaenda. Kwako nachokiona ni kuwa mafanikio ni makubwa hasa kwa muda mfupi na ni kama una miezi mingapi sasa hivi da?
Kama miezi 5 4.
Lakini ndo ofisi kubwa alafu mjini kabisa Sinza, so rahisi. Ilikuwaje kwako kuianzisha ofisi na vitu kama hivyo?
Na nafikiri nilikuja nimejipanga. Ya, nilikuja nimejipanga na nilikuwa na target zangu, japo target zangu haikuwa ofisi kama hii, nilikuwa na target ya ofisi kubwa kabisa, lakini nilikuja nimejipanga. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo. Sikupata ugumu sana kwa sababu nilikuwa najua nini nakuja kufanya. Sikuja tu kusema kwa sababu tu nyumbani nirudi nikae nini na nini ya, nilikuja nimejipanga sana.
Kuna watu walizungumza kwamba ilifika hatua ambako ukauza gari lako ambalo ulikuwa unalipenda sana na uliuza kwa bei ndogo sana, na wakasema ni kama hataki kuaibika huku Mwanza alivyokuwa anafanya matanuzi na nini, pesa imemchenga na vitu kama hivyo. Una nini cha kuambia?
Napenda kuwapa pole kwa sababu huku ninatumia Alphard
Mpya nyeupe niambie
mpya. Napenda kuwapa pole. No, ni nyeusi.
nyeusi.
Napenda kuwapa pole. Alafu sio kwamba ile gari ilikuwa haiwezi kusafiri. Ile gari nilinunua kwa mtu akiwa na shida. Si umeelewa? Kwa hiyo nilinunua tu kutunza pesa yangu na kwa sababu aliniomba nimsaidie, ni mtu ambaye namfahamu. Alafu ilipofikia hatua ya kuiuza, mimi nimekuja da gari sijaiuza, nimeiacha Mwanza, imekuja kuuzwa baadaye, yani kama mwezi ushaisha. Ina maana niliacha kadi ya gari kwa mama yangu. Mimi nilitumia tu pesa alonunua akaenda kuchukua kadi ya gari kwa mama yangu. Sio kwamba niliuzia eti nimechoka sasa ndo nitauza gari. Sasa gari hapa ingefanya nini? Hebu angalia hata furniture zangu.
Mtaziona, nadhani kuna namna ambavyo Baraka atawaonyesha namna palivyo ndani humo, yani kiuhalisia ni za gharama kiasi kikubwa sana. Baddest Gang ilikuwa ni kati ya gang kubwa sana pale Mwanza. Si nataka kujua uhai wake mpaka sasa hivi ukoje?
Baddest Gang ipo, ni vile tu CEO wa Baddest Gang niko hapa na nafikiri tuna mikakati mizuri ya kuja kuendeleza Baddest Gang pamoja na wasanii wake kuanza kufanya kazi upya. Kwa hiyo tulikuwa tuna target kwanza ya kuwa na kitu cha kutuingizia pesa, kwa sababu kama unavyojua mziki haujaanza kunilipa kiasi kikubwa kusema labda nina pesa naitoa kwenye mziki nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo nilitaka kwanza kuwa na ofisi ambayo tutakuwa tunaingiza pesa kujikimu na mahitaji ya kimuziki pamoja kuendesha gang. Kumiliki gang sio mchezo, muulizeni Harmonize.
Unajua watamkimbia
Kumiliki gang, oh. Gang.
hivyo. Ugumu kwa wapi labda tuanzie hapo.
Ugumu unaanzia kwenye watu. Kila mtu ana tabia yake, alafu kila mtu ana namna ya kuswitch kiroho chake. Kwa hiyo ugumu unakuwepo watu wanaposhindwa kushindana, pia na wivu. Kila mmoja anahitaji awe karibu na boss.
Kwa mnaanza kuuana.
Si umeelewa? Kwa hiyo tatizo linaanziaga hapo. Na akishaondoka mmoja kwa sababu anakujua tayari unakuta kakumaliza. Kwa hiyo ugumu upo tu, ni vile tu tunajua jinsi gani ya kuishi nao. Lakini ugumu upo kila sehemu, sio kwenye gang tu, hata kwenye magroup group yao.
Inakuwa ni kazi. Hapo hapo. Kwa sasa hivi umekaa kimya tokea umetoka Mwanza, tulijua kwamba unakuja Dar kufanya harakati za kimziki, lakini hatujaona kazi mpya. Watu wanauliza, mashabiki zako ambao wanapenda mziki wako wanauliza Munira kulikoni? Hebu mwambie.
Maana mimi kwanza nipende kuomba msamaha mashabiki zangu, na pia niende kuwaomba muendelee kuwa na subra, lakini kazi zipo na nipende kuambia ni kuna kazi nzuri zinakuja. Tumeshamaliza hichi kitu tulikuwa tumeplan kufanya. Nipende tu kuahidi Ramadhani ikiisha inshallah, panapo majaliwa tukiwa wazima, nitaanza kuachia back to back. Ni ngoma kila mwezi, na huo unajua taratibu wangu ni video.
Najua hilo nalikubali, lakini kuna watu walikuwa wanazungumza. Unajua mimi sasa nafikisha maoni ya watu kwamba Munira kiuhalisia kwamba kwa sasa hivi ameacha mziki na sasa hivi amekuwa ni wanaita, kuna jina walikuwa wanaita si mdangaji fulani hivi, sasa hivi amebezi huko sana, anatafuta hela si nini. Hemu hili lina ukweli gani Munira?
Leo nikwambie kitu. Hao wanaosema hivyo, kuna unajua mtu anapokusema kuna namna anakuonea hivyo. Yoyote alionisema hivyo mfikishie tu, kuna kakitu nimemzidi, kwa hiyo ananionea wivu. Bro, kama kudanga ni rahisi naye adange, ukamfanyia interview pia hivi nimuone kapata nini kwenye udangaji. Kudanga sio rahisi bro, watu ni hawa hawa, ni nyenye, utakutana na yeye kila siku. Usi unanielewa?
Na napenda tu kuambia ache makasiriko.
Maisha ni haya.
Maisha ni haya haya, kudanga sio mchezo.
Asichukulie rahisi.
Usichukulie poa.
Lakini ushawahi kudanga?
Kudanga kwa style gani?
Kwa staili ya namna yoyote, lakini ukajua hapa nimedanga.
Sometimes inategemea unamdangia nani na unadangia wapi. Yeah, inategemea na unadangia nini.
Ushawahi kudangia nini?
Nishawahi kudangia nini? Labda fursa. Mwenzangu mimi natumia fursa vizuri. Panapo fursa, panapo fursa labda hapo nishai kudangia fursa.
Ilikuwa ni fursa gani? Mpenzi mtazamaji angetaka
Fursa ni nyingi mapromo, siwezi kuzielezea hapo. Alafu fursa ni kudangia, unajua ni ile ni maongezi tu vizuri mkafanya. Sasa sema wabongo na wenye fikra tofauti ndio wanaita kudanga. Basi tuende nao hivyo hivyo. Fursa unadangia fursa. Kama unaona hii itakupa maisha mchongo, unapita nayo ya.
itakuweka sehemu. Hongera sana.
Asante sana.
Au sio? Nadhani mna enjoy sana interview yetu ya leo na huyu anaitwa Munira, mtu mmoja hivi mpambanaji sana na
Naitwa Munira Pendeza Mapromo.
Munira pendeza. Lakini kwa mjini nasikia bana wewe ulifika vizuri ukapata ki
Nini? Kinini mapromo?
Wanasema kiuhalisia kwako ilikuwa nzuri kwa maana ulivyofika ulikuwa na pakufikia. Wanadai kwamba ulianza kudate na Nay kipindi ukiwa Mwanza. Sio ya maswala yana ukweli gani na ulifikia kwa Nay? Hilo lina ukweli kiasi gani?
Alina ukweli.
Ni Nay wa Mitego jamani, msije mkajua labda nini.
Ni wa Mitego. Alikuwa ni mtu ambaye ananisupport sana.
Na alikuwa nikikuposti sana.
Kwa sababu nilikuwa na support kazi zake pia.
Fikia kwa Nay kwanza, tuanzie hapo.
Hapana, sikufikia kwa nini.
Ila mlikuwa na mahusiano.
I don't know, sina uhakika lakini najua tulikuwa tu.
Au yeye alikuwa na date na wewe, wewe date naye. Unajua watu wengi inatokea. Una date na mtu kumbe yeye
Hapana, hapana, maana sijawahi.
hajawahi kudate na. Mlikuwa mnaonekana pia sehemu tofauti tofauti sana. Nini kilichokuwa kinawafanya nyie mtoke yani?
Hiyo kuonekana sehemu tofauti tofauti itakuwa ni uongo.
Ila studio ulikuwa
Mi kama msanii lazima niende studio. Nilikuwa naenda studio.
umefanya track ngapi kwa Nay wa Mitego?
Sijafanya hata moja. Sijafanya.
Kwa nini sana huku ulikuwa unaenda?
Nafikiri
Inaonekana mko na mapenzi kabisa, lakini pale kuna kitu kiliendelea ambacho tutakuja kukizungumza pia.
mbona hicho kitu mimi sikijui unanitisha? Eh? No, Nay alikuwa ni good friend kwangu, alafu alikuwa ni kama bosi wangu. Si umenielewa ehe. Alafu pia alikuwa ni mshauri, sijui niseme mshauri wangu.
Alikuwa bosi wako kwa kipi?
Bosi wangu najua nilitakiwa kuwa msanii wake, lakini kuna vitu hatukwendana. Ndio maana nyinyi mmeona ni mapenzi, alafu hakunitongoza.
Alikuwa approach. Alikutongoza.
No, hakunitongoza. Hakunitongoza.
Ila
Mtu mkubwa kama yule namkataje tu. Namkataje sasa kwa mfano? Akanitongoza.
kwa kama angetaka tu mje
Yeah. Hivi kuna watu ambaye wanawish kuwa na mtu kama yule, si unajua eh? Kwa namna moja au nyingine. Ehe. Kwa hiyo hivyo nafikiri angefaa hata kupush kazi zangu, lakini haikuwa hivyo, tulikuwa tu good friends.
Au sio?
Kudumu mwenzangu. Nafikiri ni tamaa tu, tulitamaniana, nilimtamani, alinitamani. Unajua mimi king'ang'anizi sana.
Nikitaka nakujibu, nikitaka kitu
Yeah, nikitaka langu linakuwa.
lazima liwe.
Ukiangalia hadi kwenye peji ya Wema Sepetu anaposti mganga fulani, afu nitake langu lishindwe. Ah, we.
Lazima.
Ehe, kwa hiyo nahisi tu tulitamaniana, ni matamanio.
Ulishawahi kuroga kwa ajili ya kuwa na mtu tu? Kumroga mtu ili uwe naye.
Sijawahi. Nafikiri nina mapenzi makubwa zaidi ya hizo dawa.
Kweli.
Sijawahi.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Nay? Yaani ukisema Nay nakipendaga kitu fulani kutoka kwake.
Anapoongea.
Anaongea namna gani, kwa kufoka au kwa
Ni kawaida tu, lakini ile kitembe fulani.
Wewe ni mtu umekaa na Nay. Nay ni mtu aina gani? Watu wengine wanamtafsiri kwamba ni mkorofi, ni mtu fulani hivi yuko, yani unajua zile. Hebu mwambie, wewe umekaa naye sana.
Ni mpole sana. Ana upendo. Ana utu ndani yake, yani ni mpole sana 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 sana. Yeah, huyo ndo ni.
Ndio unavyomjua. Au sio?
Umeniuliza mbona unacheka?
Mimi nimefurahi kusikia.
Yeah, mpole sana.
Mbona kama macho kuna kitu yanazungumza kama mshaka kama
Kwamba hakuna kitu kama hiko.
hakuna kitu kama hicho. Lakini kuna ugomvi pia nasikia ulitokea hapo hapo studio kwake kwamba kuna namna mlikuwa mnamgombania wewe na demu wake mwingine. Si hizi mambo zina ukweli kiasi gani? Walitufikishia mambo walituambia hivi.
Mimi mbona sijawahi kugombana na mtu pale. Sijawahi kugombana na mtu kabisa. Wala sijawahi kukutana na demu wake studio.
Kabisa. Hajawahi kuja na demu studio.
Kuja. Sijawahi kumuona naye mimi. Japo najua ni mwanaume nilijali ana mademu, sijui ana demu, lakini sijawahi kukutana naye studio.
Wewe ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako ambao ukiulizwa linakukata sana?
Ambacho kusipendi kuuliza na ex, na mpenzi wangu. Anakuwaga anatafuta kichokochoko fulani hivi kwa ex, yani akijue labda una miss nini kwa ex, labda yes, spend.
Anakuuliza na kupeleleza.
Ka upelelezi fulani hivi kwa ex suspend.
Kwa hiyo anaanzaje kukuuliza? Kwa mfano eti wago unamwambia kwamba niliachana na mtu fulani hivi na hivi na hivi. Una hiyo tabia ya kumueleza mpenzi.
Mwenzangu mimi ukiniuliza, mimi niko kama haya. Ukiniuliza moja mpaka 11 naongea pale pale, najua nitakuboa, si umetaka kujua.
Yaani unamuuliza
Naongea najifanya naangalia pembeni, lakini kumbe nakuhadisia.
kama nilikuwa na fulani.
Sana. Alikuwa ananifanyia kitu fulani hivi napenda, yani nakuchoma pale pale, si umetaka?
Hatari sana. Ama mara nyingi ukiwajibu wanakuwaje yani?
Lazima ujisikie vibaya, lazima unywe. Wewe unataka kujua kuhusu mwanaume mwenzio afu mtu unamsifia, unafikiri lazima ujisikiaje? Lazima unywe.
Wewe sio mtu wa kumpondea ex wako.
Mimi hamna ex tuliachana vibaya, labda wao. Ehe, na mimi siwezi kumponda ex wangu. Nikimponda ex wangu mimi mwenyewe nitakuwa basi mpumbavu. Kwa sababu gani? Mtu umeishi naye miaka labda mmoja, miwili, miezi 6. Kwa nini baada ya hapo ndio uje kumuona hivi na tofauti nyingi hivyo? Hapana, mimi sio mtu wa namna hiyo. Tena mimi nachomshukuru Mungu huwa nina urafiki na maex wangu ambao sina urafiki nao ni wale ambao wanakuwa wametake vitu serious, ile umechukia moja kwa moja. Lakini usipochukia tunaweza tukawa washikaji wakubwa sana.
Au sio? Wai kumwonga mwanaume kwa maana ya kumpa kitu yani. Ila kwa kumpa kwa maana kabisa unajua huyu nimemuonga.
Hapana. Nawapaga tu vizawadi vidogo vidogo. Si unajua ukiwa unampenda mtu unatamani umfanyie kila kitu. Kwa hiyo kuna wengine ukimfanyia hivyo anahisi yule mwananionga, sasa ndo shida zake zinaanza. Lakini kuna mwingine kama muelewa anaona mwanamke wangu kanipa zawadi na anaitunza na anaithamini. Unajua zawadi inatakiwa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo kuna wapo wanaoelewa, wapo ambao hawaelewi.
Ukija da umekuwa ni mtu wa kuzunguka, umekuwa ukitafuta connection na wasanii wakubwa, nimeona ukirol nao sana. Hii inakuongezea nini kwenye harakati zako?
Nashukuru kwanza inanipeleka kwenye tasnia nyingine ya filamu. Unajua mimi nauigiza yake pia na mwigizaji mzuri, kwa hiyo inanipa connection nyingine. Sometimes napata kazi vya kuonekana labda mara mbili mara tatu, sijui umeelewa. Kwa hiyo inanipa nguvu pia, inanisaidia napata connection nyingine, napata wateja, mtu anakuja kufanya makeup ananiungisha kwa sababu ananifahamu tayari. Hivyo imetokea labda interviews, Munira twende. Yani nashukuru Mungu, yani kina kitu inaongeza kikubwa.
Kuna kipindi ulionekana na karibu sana na Wema Sepetu, picha zikarol sana na nini. Kila mtu akawa ananiuliza Munira vipi, nini kinachoendelea kati ya wewe na Wema Sepetu? Nikawa sina uwezo wa kukuuliza kwa kipindi hichi, kwa kipindi kile. Nini kilikuwa ni project?
Yeah, mimi nilikuwa nimekuja kwenye mashindano ya rappers. Kwa hiyo nilikutana naye tu sehemu ya bata hivyo, kwa sababu watu waliokuwa nao walikuwa watu wanafahamiana na mimi. Kwa hiyo sio mtu ambaye tunafahamiana au ananifahamu. Na tulikutana tu sehemu ya bata, kama hata picha uliona ni bata, tuka have fun, tukapiga picha basi. Kila mtu akaendelea na mambo yake.
Tokea hapo pia hamjawahi kuonana.
Hapa tulionana somewhere. Yes, ilikuwa ni siku ya sijui tamasha sijui la girls ni nini, I don't know, Tabata, yeah.
Na kipindi kile Aristotle anamuongelea kwamba Wema kiuhalisia amefuria na nini na vitu kama hivyo. Kwako wewe kama mtu ambaye ulishakutana naye ukamuona na mkashow love na vitu kama hivyo, ulijisikiaje?
Sikupenda ile, haikuwa nzuri. Unajua katika maisha iko hivi, lazima utapata mtu ambaye amekuzidi elimu, kuna mtu kakuzidi pesa, kuna mtu kakuzidi muonekano, kuna mtu kakuzidi akili. Duniani kote tunatofautiana, kuna matabaka tofauti. Kwa hiyo mtu kama Aristote ilibidi tu awepo ili afanye alichokifanya, japo si sawa. Na mtu kama Wema Sepetu inabidi awepo, na mtu kama Irene Uwoya inabidi awepo pia, na watu kama sisi inabidi tuwepo ili tubalance dunia. Kwa hiyo alichokifanya hakikuwa sawa, lakini ilitakiwa kitokee ili watu wajifunze na maisha mengine yaendelee.
Kwa mfano ingekuwa umefanyiwa wewe ungefanya nini? Yaani wewe ndio ungekuwa Wema Sepetu pale.
Mimi ningefurahi. Mwenzangu alichangiwa akapewa hela ya gari. Wewe usingetaka? Mimi ningeona unyama tu, japo kwa ungekuwa na jina kubwa hivyo, ni mtu mkubwa, inatia kaibu fulani hivi alipata kwa kuchangiwa. Ila sometimes kama una maisha mwenzangu unyama tu.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kweli Wema yuko na hali ngumu kiasi hicho mpaka cha kuchangiwa na gari kabisa. Unavyoona na umaarufu wake na vitu kama
Siwezi jua, maisha yanabadilika, alafu kuwa mweupe kwa mitandao alafu kuwa mweusi in real life sio kitu cha kukasirikia mtu. Kwa hiyo hatuwezi jua. Ehe, ukipretend mtandaoni alafu real life ikawa cool. Yaani mimi naona vitu kila kitu sawa, kwa sababu mitandao imewekwa kwa ajili hiyo, imewekwa kwa ajili yetu.
una mahusiano au wa kimapenzi na Fred Vunjabei. Nikashtuka nikasema Munira huyu huyu nayemjua.
Shtuka.
Nikasema mimi nikifika hapa lazima nilijue hili pia. Ukaribu wenu na Vunjabei ukoje? Sababu mimi mwenyewe kwa macho yangu niwashuhudia kabisa siku zile kwa Rich Mitindo. Mko karibu mna hivyo, nikasema na nikasikia pia kwa watu.
Unajua siku ya kwanza namuona huyo kaka nilimuona tu pale siku ya uzinduzi wa duka la Rich Mitindo. Ni mzuri by the way. No, sijasema hivyo. Sijawahi hata kuongea naye. Siku ile hata salamu sikusalimiana. Naweza kuwa mimi nilimuona kwa sababu namfahamu, lakini yeye hakujua kama kulikuwa kuna mtu kama mimi. Si unaelewa? Hizo story. Au wewe unanipima imani?
Sikupimi imani, ni maneno ya watu wanazungumza. Unajua watu wakizungumza, sisi sasa ndo wakuja kudhibitisha au kuwadhibitisha kwamba hicho wanachokizungumza ni kweli au si kweli.
Labda umpelekee hii interview, umwambie kuna dada anawishi hata msalimiane.
Unawishi sana. Ukipata nafasi ya kuwa naye, Amina akikuapproach, unaweza kuwa naye kimapenzi?
Siwezi kujua itakuwaje.
Kuna wakati unamtoleaga macho.
No, simtolei macho, lakini sinajua hatuwezi jua. Inaweza kuwa sijasemea mfano yani
Hivi kwa mfano ukipata nafasi ya kudate na Fred Vunjabei, utakuwa na date naye kwa sababu ya pesa au kwa sababu unampenda?
Kwa kweli mimi mapenzi nayapenda, pesa naipenda, sasa sijajua nichague nini.
Mtu chague kimoja.
Hapana, siwezi kuchagua.
Utadate naye kwa sababu ya vyote.
Inategemea sasa, kimoja kikiwa hakipo. Kwani nyinyi hamuonagi wake wa matajiri wanaongoza sana kwa kucheat? Raha bana, hivi vitu viwepo vyote, na Mungu alivyo anajua ni fundi, anajua kutukomesha. Ampi mwanaume vyote, anampa kimoja kimoja au nusu nusu.
Labda kiufupi kwa wale ambao bado hawajajua na date na nani sasa hivi, waambie.
Jamani, mimi si date.
Yuko kwenye mahusiano kwa sababu mimi mwenyewe najua.
No, si date. Niko single kama mnavyoniona.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi. Ehe, sasa
Huyu kijana ni kama nani?
sijasema.
Huyu kijana ambaye nimemkuta hapo ofisini ni kama nani?
Yeah, his good friend, rafiki yangu sana sana.
Ni partner.
Yes, business partner. Ni msanii mwenzangu. Of course nataka awe msanii wa Baddest Gang. Kwa hiyo yeah, mambo ni mengi.
Hiki kinachozungumzwa kwamba huyo kijana ambaye unamkana leo hii, yeye ndiye alikuwa,
Sijakana mtu, mimi nimekana mtu hapa.
inasemekana huyo inasemekana huyo ndo alisababisha mpaka mkaachana na Nay wa Mitego.
Una uchonganishi fulani.
Hiyo ina ukweli kiasi gani?
Sijui, aulizwe huyo kijana au Nay.
Kwamba je, kweli walikugombania?
Maybe. Kwani mimi ni mbaya?
Uko vizuri.
Sasa.
Kiuhalisia sasa hivi shavu shavu. Kweli kweli ngumi zilikunjwa, nasikia Nay akawa anafuatilia mpaka na gari lake lile li Alphard.
Sijui, yote yanawezekana, sijui, labda alikuwa na misere yake, mimi siwezi jua.
Hivi kweli naye alimkaba yule bwana?
Hapana.
Hakuwahi. Lakini waliingia kwenye shida, hawaongei sasa hivi, na alikuwa ni msanii ambaye anaenda kurekodi pale Free Nation.
Sijui. Mimi yeye matatizo yake na kutokwenda studio kwa nini mimi hayanihusu. Sio kazi yangu.
Lakini wewe ndio chanzo nasikia.
Kwa nini?
Hivi ukiwa chanzo cha ugomvi wanaume kukosana juu yako unajisikiaje? Kuna wakati unaona kweli na mimi nimo. Inakuwaje? Kwako ilikuwaje?
Mwenzangu vitu vingine vikitokea sometimes ni raha tu, kwa sababu unaambiwa lilia bahati usililie uzuri.
Kwako ilikuwa kama bahati. Ulikuwa unaiona kama
Sijui. Lakini sasa mimi hajawahi kuniambia wote.
Lakini kuna wakati wewe lazima ujue kwa sababu wewe ndio ulikuwa chanzo.
Hiyo chanzo wewe ndio unaniambia. Ehe, sijui. Lakini mimi mwenyewe namuona haendi. Kwa nini? Sijui tatizo ni nini.
Uje kumuuliza baby, mbona uendi kwa Nay?
Sio bebe wangu. Sijui kumuuliza kwa nini uendi. Nitamuuliza kama rafiki yangu, nitamwambia mbona saizi ufanye ngoma pale.
Vipi lakini kwa uwezo wake wa kuimba na nini unampa asilimia ngapi? Unaona namna nyimbo zake unazikubali na vitu kama
Anajua anafanya vizuri sana. Nani sasa huyo?
huyu alikuwepo ofisini ambapo amesema
Anajua anafanya vizuri.
Nay ajui.
Anajua.
Mbona Nay kama ya kinyonge au ni kwa sababu bado
No, Nay msanii mzuri. Kila mtu anajua ni msanii mzuri, ana watu wengi, anasikilizwa, anapendwa.
ukipewa nafasi ya kumshauri kwamba apunguze kipi ili awe yule ambaye wewe unawishi Nay awe.
Apunguze unini, sijui ni udikteta. Wanaitaka udikteta.
Kumbe alivyo hata nje kwenye nyimbo huko na hata ndani kwenye mahusiano huko.
Umeongelea kwenye nini upande gani kwanza? Si umesema apunguze nini kwenye muziki wake au? Yaani ana maamuzi fulani hivi serious, huwa harudi nyuma. Kidogo apunguze moto.
Tumezungumza vitu vingi sana na nadhani walikuwa wanatufuatilia wameenjoy sana interview yetu ya leo na vitu kama hivyo. Ofisi yako ni kati ya ofisi ambazo nadhani za gharama sana. Ningependa pia kujua kwamba ni cost kiasi gani mpaka kuikamilisha ofisi kubwa na nzuri kama hii.
Ofisi yangu mi imenikosti milioni 11.
Kamili.
Yes, haikuwa rahisi mpaka nimepungua yani. Lakini najua kuna madoni huko yana pesa, lakini mtu kukusupport tu kumwambia saidia hata milioni 1 milioni 2 hawezi kukupa. Kwa hiyo inabidi upambane tu mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanikisha, japo sio kwa ukubwa ule nilokuwa nataka, lakini nina sehemu ya kuanzia.
Safi sana. Na kwa yule ambaye sasa anataka kuja labda kufanya huduma hapa, kwanza mwambie ni huduma gani zinapatikana, lakini pia ofisi kwa sehemu gani.
Okay. Pendeza Beauty Salon ndio jina la ofisi yangu. Ofisi yangu tunadili na makeup, tunafanya simple makeup, tunafanya full makeup, tunafanya bridal care, tunatengeneza kucha, tunasuka mitindo yote, tuna hair colors na hivyo ninafanya vitu hivyo vyote. Karibuni sana. Saluni ipo Sinza, Kamanyola, mkabala na shule ya Mugabe. Ya, saluni iko Sinza, lakini bado tuna bei za Kiswahili, kwa hiyo hatuna gharama sana. Kama hivyo mnavyoona simple makeup kama ya kwangu unaipata kwa shilingi 25,000 tu, na full makeup unaifanya kwa shilingi 50,000. Karibuni sana. Na nywele styles ni nyingi mob. Karibuni.
Na watu siku hizi wana zile pages za labda Instagram na labda hivi na hivi, mtu anakufollow vipi na vitu kama hivyo.
Okay. Instagram page yangu natumia kama Unstoppable Pendeza au Munira Pendeza. And account official ya saluni bado haijawa rasmi, natumia katika page yangu, lakini nafikiri inshallah Ramadhani ikiisha nitakuwa na page official ya ofisi, ili ya ofisi ni mpya, kwa hiyo bado inatumia page yangu.
Ofisi pia ni kwa Munira Mwanza ndo aturudi kabisa.
Mwanza ni nyumbani, nikimisi Mr. Pendeza lazima nirudi Mwanza, nikimisi mama yangu lazima niende Mwanza.
Na yule mpenzi uliyemwacha Mwanza ndo ahesabu maumivu au itakuwa.
Msalimieni sana.
Alikuwa anaitwa nani? The Great au nani?
Yori rafiki yangu sana, oh my God. Msalimieni Mr. Promoter wewe.
Umemiss sana. Kuna wakati una miss moment zake na vitu kama hivyo.
Nani Yori? No, he is my good friend. No, rafiki yangu tunachat sana.
Nini unakipenda kwa hiyo?
Rafiki yangu tu anaongea sana. Anaongea sana.
Na sifa sifa hivi.
Ana sifa obviously. Kila mtu aga na vitu vyake, unajua? Sio mtu ana sifa au anafanya vitu vyake ili kuonesha. No. Ni vile watu mnatazama vitu vya watu kwa wivu. Lakini hamna anayefanya sifa au nini. Punguzeni wivu, kila kitu mtaona kinaenda sawa.
Lakini kuna wakati una miss.
Hapana.
Kwa nini?
Nimekwambia na rafiki yangu, kwa nini mimi tunaongea, tuna chat.
Kuna kipindi ilikuwa inaonekana, si ilikuwa inaonekana au inasemekana mlikuwa kwenye mahusiano kabisa.
Way back huko zamani. Kipindi gani unaongelea?
Hicho kipindi cha
Zamani, zamani sana, zamani sana.
sio zamani.
Niko kembamba katoto kadogo dogo.
Wewe. Kwa sasa hivi Yori sio level zako.
No, usijesema hivyo, sema tu ni vile tuna umbali ulitutenganisha. So unajua mna mahusiano mbali.
Kwa hiyo ndio sababu. Akisogea tu akaja da wa da hana bahati.
No, sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Nimekwambia ni rafiki yangu.
Hivi kuna mwanaume ulishawahi kumwacha mpaka wewe moyo wako ukakuuma kwamba huyu nimekosea kumwacha, au alikuacha moyo wako share na sisi? Alikuwa na
Nilimwacha roho yangu kaniuma.
Alikuwa na share na sisi. Alikuwa ni kijana aina gani au alikuwa?
Alikuwa mpole sana. Ananipenda sana. Alikuwa hata akishtuka hivi ananiambia Munira nakupenda. Nasikia ni so sad. Yeah, sema mkaka mmoja hivi director maskini msalimie.
Alikuwa anaitwa Nizi.
Lotema Pixel. Hivyo msalimie.
Ilikuwaje ukamwacha?
Sikumwacha, ni umbali pia ulitutenganisha.
Nasikia ulimwahidi vitu vikubwa sana baby, na tangulia mimi mjini unakuja, alafu ukamtelekeza jumla. Ilikuwaje hiyo?
Hata sikumwahidi. Ni basi tu maisha, unajua vitu vingine vinatokeaga tu kwenye maisha inabidi uvikubali.
Lakini nawasikia.
No. Hapana.
Una nini cha kumwambia? Na tumaini atakuwa anaangalia hii interview.
Cha kumwambia? Mimi sina cha kumwambia zaidi ya labda tusichukiane, sijui. Yeah. Sina cha kumwambia, maisha lazima yaendelee. Yes. Yeah.
Kuna sisho.
Nafikiri inategemea mtu anakujaje maishani mwangu. Kuna mtu mwingine anakuja anahisi akija kwako atakutana na connection ambazo anazitaka yeye ili ionekane kauzwa. Kuna mwingine anakuja ku have fun, kuna mwingine anakuja labda mteja, kuna mwingine anataka tu urafiki, kuna mwingine kila mtu unajua, kila mtu anamtumia mtu kupata connection zake anazozitaka mwenyewe. Kwa hiyo hivyo afu sipo kwa ajili ya kumprove mtu wrong no. Wewe kama unachokitaka unakiona unaweza kupata kwa Munira, karibu.
Hivi ukaribu wako wewe na Hadija Ziota kwa sasa hivi ukoje?
Kama ulivyokuwa zamani.
Hapana, nasikia kuna shida kabisa ipo kubwa, na hiyo yote imeonekana ni ile kufundishana, si alikufundisha si ikawaje, na hii tuweke wazi.
Alinifundisha nini?
Yani wewe sister du ulionao, yani ulipata kwa
Nafikiri mimi huwa ni Sister Duko zaidi. Yes, of course.
kweli.
Kwa hiyo urafiki wetu uko vile vile tu, ni marafiki ambao urafiki wetu sisi huwa hauhusiani na maisha yetu binafsi. Mimi na Hadija Ziota urafiki wetu sisi unahusiana na mambo ya beauty salon. Na nafikiri mimi mambo ya urembo na nini vingi nilikuwa nafahamu, ila vingi nimejifunza kwa Hadija. Yes.
Kwa hiyo hata ujanja ujanja si iko mjini kuko hivi na nini, yeye alikuingiza mjini kama inavyozungumzika.
Mimi ukiniangalia mimi ni mjanja sana.
Kumzidi Hadija Ziota.
You see? Sijasema hivyo, ila mimi ni mjanja sana. Sio, unaelewa? Afu kusema kanifundisha ujanja, no, hana ujanja huo wa kunifundisha. Ehe, yaani ni hivyo. Mimi nimeshakwambia au wanazungumza hivyo mara nyingi huwa ni wachonganishi, wanataka watu wagombane, na sometimes huwa wanafanikiwa, sometimes unakuta inatokea tuongee na Hadija, sometimes tunaongea anakuja tu kuniambia nilisikia niliambiwa na hivi na watu.
Wanaozungumza hivyo
Lakini sasa hawa watu wanaomwambia Hapo kwake unakuta sometimes wana rekodi au wanaua wameongea mbele ya wateja, sometimes wateja wao wananifahamu au watu mumo wanawazunguka wao wananipigia simu wananiambia Dija alikuwa anakusema saloni sijui na nini na nini na nini.
Kumbe kuna wakati naona unasikia kwa anakusema.
Sana sana sana, mpaka wana ushahidi sana.
Nini ambacho alishia kukizungumza juu yako kikakuumiza ambacho huwezi kukisahau? Unashare na sisi.
Haviniumizi, sometimes tu ni vimaneno vya maneno vya wivu vya mtoto wa kike, huwa haviniumizi, sema vinakera tu, vinaboa. Unawaza, mbona huyu fulani namheshimu, alafu anakuja anasema vitu vya namna hii. Ni ujinga ujinga tu ile vya kike kike, kafanya hivi sijui anatembea na fulani, sijui bwana yake fulani sijui hivi hivi, mara sijui kauza gari, vitu vya namna hiyo.
Kumbe na yeye swala la gari pia alicomment.
Ya sana. Nasikia walisema nimefulia, walisema Munira kafulia, kauza gari, sijui kaenda da na tanga tanga tu ana pa kukaa, sijui. Nikawaza Mungu wangu. Huku ukimpigia tu simu mtu nimefika, hapo simu yako. Utakaa kwa nani?
Ndio iko huko ndani.
Ehe. Nikasema sawa, nitashukuru. Lakini nashukuru Mungu alikuja muda tunaenda kwenye tuzo za Marapa. Alikuja na alifikia kwangu. Na sikutaka kukataa ili ajue kwamba nina kwangu. Na nilimwambia nisikie umesema 1 2 3. Akaniambia sio hivyo mai hivi na basi akaisha.
Muziki wako unauzungumziaje?
Mziki no comment kwa sababu ana management yake, wana mipango yao, wana plan yao, wanataka nini, wanajua wao wanataka nini kwenye muziki.
Kwa uwezo wake
Wa kawaida tu.
sio msanii ambaye unamkubali.
Kumweka hadi kusema hadi nimweke kwenye top 3 yangu? No, hapana.
Hata asilimia ngapi?
4 labda 5.
Mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Asante kwa muda wako.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Yes, anaitwa Munira Pendeza. Tulikuwa tunapiga naye story kwenye exclusive interview ambayo tumepata naye.
LG Maji.
Yeah, kwa hiyo wewe ambaye bado unaitazama BinaTv, kama bado huja subscribe, fanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali kama haya hapa.
Maji niko saluni. Haya. LG njoo ufanye interview.
Kwa hiyo kikubwa, kaa na sisi mpaka muda mwingine. Bye bye. Aliyekuwa anakuongozea anaitwa Mr. Mapromo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.